Haya, kumekucha, kumekucha, kumekucha jamani, vipenzi vyangu njooni. Haya, msisahau kusubscribe, una like, una share, una comment. Tunaendelea. Unagusa alama ya kengele ili nikishusha video inakuwa wa kwanza kukufikia. Haya jamani, kumekucha. Hivi hizi drama za watu wawili zitaisha lini? Mbona tumechoka? Kila siku drama ni watu wawili hawa hawa, zitaisha lini hizi drama? Tunataka kujua. Tumechoka, tumechoka kila siku watu wawili hawa drama. Mara leo wanablokiana, kesho wanatoa na uniblock, sijui unakuta washatoa, mara wanafoliana, mara mtu kamfollow mwenzake, huyu kamunfollow. Kwa nini eh? Na kwa nini msikae mkatulia? Mshazaa, mna watoto wawili eh? Watoto wawili lakini bado mnahangaika. Bibi anahangaikia kwake, bwana anahangaikia kwake. Kwa nini eh? Kwa sababu gani? Wewe Lichi, wewe kwa nini usijitambue? Mwenzio umemzalisha, Umemkuta maskini ya Mungu, kaka kajituliza, anadangia huko, anadangia kule, anadangia kule eh? Ukamtia mimba mama wa watu eh? Ukamzalisha dada wa watu eh? Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, ukaenda ukafunga naye ndoa ya kanisani. Kitu gani mnachojihangaisha? Yaani mnakuta mnahangaika, mnahangaika nini eh? Eka eka, mara huku mara huku. Leo mmegombana, leo umemchiti mwenzio Lichi anakukuta, leo kakuta message, leo kakuta hivi live. Kwa sababu gani unafahamu mambo hayo? Usoka ukatulia, mtu ushamzalisha watoto wawili. Hivi wewe mtu kakuzalia watoto wawili bado muheshimu? Kwani wanaume huwa mnakwama wapi eh? Mnakwama wapi hmm? Mtu mpaka anakubali kukuzalia, unatakiwa umuheshimu. Kwa sababu gani umuheshimu? Maana mtu akikuzalia unajua kukuheshimisha, amekurespect, akakukubali na akakuelewa, ndo maana kazaa. So from nowhere tu mtu uje aanze tu anakuzalia sijui ni nini, subutu kwa sasa hivi. Tena wewe Lichi, wewe unatakiwa uwe na shukrani sana wewe. Ulikuta unafanya kazi, unauza duka Kariakoo kule tu kawaida tu. Dada watu maskini kajipinda, kajipinda, kajua kukubrand wewe na pamoja na biashara yako. Mpaka sasa hivi umetoka dukani kwa Muhindi, umefungua duka lako, lakini bado baba wewe una shukrani, unamchiti. Akaamua akupe na watoto kama zawadi, lakini bado utulizani kaka wewe. Kitu gani unachohangaika hivyo? Zipu yako iko wazi, suruali yako haifungi. Kwa hiyo muda wote zipu yako iko wazi tu, macho yako juu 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 juu, nakwambia kaa popo eh. Kitu gani? Mbona unakuwa hivyo eh? Duka haya, umetengenezewa biashara ile pale nzuri, unauza tu sasa hivi, unapiga hela vizuri, ndo unaanza kumuona na maana. Yaani hiki ndo maana kinachotufanya sasa hivi masingomaza tuwe wengi. Mtu unaenda mbele, unafikiri unafikiri, afu unarudi nyuma, unaona so kweli. Unalitoa jitu, unalifanyia hivi, labda unalipa kampa, unalipa support, au unakubali hata kama ndo umpe support yote, unakubali tu kuwa na yeye, ndo kama wewe unashikana mimba unazaa, afu baadaye mtu anakuja anakufanyia ujinga kama huu, mtu unajisikiaje? Ndio maana tumeamua masingo mama tuwe wengi, tukae tu tulee watoto zetu, hatutaki ujinga, tumechoka eh. Dada ya watu wana ubaya gani? Sawa, unasema sijui ana mdomo, sijui mvivu, sijui nini, havihusiani. Huyo ni mkeo tu, atabaki kuwa mkeo akiwa na mdomo. Kwani ulivyomchukua ulimkuta anaongelea pua? Si ulimkuta anaongelea mdomo? Akiwa mvivu ulivyokuwa unaanza nao ulikuwa hujamuona? Si ulimkuta hivyo hivyo eh? Kwa hiyo leo sijui mvivu sijui nini, vitu vyote vinakuja baadaye kumuona amezaa ndo vinakuja hivyo vitu, sijui mdomo, sijui mvivu, sijui kitu gani gani. Babu kaa tulizana, funga zipu yako ikae tulizane. Mara huku mara kule mara huku, unahangaika hangaika utulize sehemu moja, kitu gani eh? Embu kaa jitulize, leeni watoto. Afu niwaambie kitu ambacho msichokijua kwamba mapenzi ni yale yale, ladha ni ile ile. Hata kwa mwanaume huyu uende kwa mwanamke huyu, ukienda kwa mwanamke yule, utafanya tu pale, utabadilishwa staili, umekaa kifo cha mende, umebiduka, mguu dirishani, sijui mguu kwenye chaga, mguu baoni, lakini ukija kumwaga ni vile vile. Sidhani kama kuna staili mpya ya kukojoa ya kumwaga useme uje umwage unaniliu. Ni kitu hicho hakuna, ni yale yale, utamu ni ule ule, ladha ni ile ile. Tena msichokijua yani mnanengenekaga sio mnanengenekaga nini? Hamkai mkatulia mkafunga zipu zenu. Mmezidi, tumewachoka wanaume. Yaani tumewachoka kwa kweli yani. Alafu mimi hakuna kitu kinachoniuma kama mtu umzalishe mwenzio afu umwache. Alafu tukisema tunaonekana oh, nyinyi wenyewe mtulii, mkishabeba mimba mnahangaika sio hatutulii kitu gani? Hatutulii kitu gani? Mpaka mtu unabeba mimba lako unazaliwa, mtu ungekuwa utulii ungekuwa naniliu. Mtulieni basi, jaribuni kuvituliza. Mnavihangaisha hivyo namna gani? Mnavihangaisha nakwambia, mara huku mara huku, hamuoni aibu nyinyi? Mwisho siku mje mdondokee pua. Kitu gani? Mwisho siku tena mnadondokea pua, mnaanza kuona watu sijui dunia hainipendi, sijui tumerogwa, sijui nini, kwa sababu hamvitulizi. Yaani hamvitulizi.
Na ndio maana mnafanyiwa mambo mengi, yanawakuta mambo mengi kwa sababu mvitulizi, hamkubali kutulia. Yaani hamkubali kwamba ujikubali, mimi ndo mwanamke wangu nishazaa naye. Toka nje huko zunguka, lakini fanyia mbali, fanyia kwa heshima. So wewe mara una anti umeenda umemgonga, mara si umemgonga wewe kutaka kugombanisha watu, na kwa nini? Afu marafiki ambao unajua mkeo hao ndio watu wake, marafiki zake labda wa dukani, ndio wewe unaenda una date nao ili iweje? Wewe unajitambua, hebu tulia. Lea wanao, lea familia yako. Mke ni mke tu, hata iweje. Nje hangaika, lakini watabaki kwa mkeo, utarudi ndani na ni mkeo na umuheshimu, respect, heshima iwe pale pale. Kuliko hivyo mara uko huku, mara uko huku, mara uko huku, kitu gani? Haueleweki, nakwambia kaa ndege mnana. Jitulizeni. Zipu zenu zifunge, suruali zenu zifunge, mtulie jamani. Dunia yenyewe imeisha hii. Kila kitu mnachokiona nyinyi hakuna vipya, vyote vilishafanyikaga kwa wazee wetu huko. Hivi ni marudio. Yaani mimi hakuna kitu sipendi kama mtu amnaniliu mwanamke wake, hasa hususan akiwa amezaa. Bora angekuwa na watoto, angeshika time yako na ungeshika time yako, kuliko watoto mnakuwa mnawatesa watoto. Kaka tuliza komwe, funga zipu yako.